Sasa tunaelekea kufanya hamasa, na kama unavyoona mashabiki wa Simba wakiwa wamepanga mstari kuelekea kufanya hamasa vile ambavyo walivyokuwa wanafanya. Hii ni Ink Media pamoja na Nyundo TV kwa barabarani tukihakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wamejipanga mstari na kufanya vile ambavyo walivyokuwa wanafanya. Hizi ni nderemo nderemo na vifijo viunga hivi vya Zakhem, watu wakiwa wamepanga mstari huku wakicheza na kufurahi kile ambacho walichokuwa wanafanya. Huyu ni anaelekeza kwamba kama vile wanachapa fimbo, ni kama vile wanapiga fimbo. Ni mashabiki wa Simba hawa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza Simba aliweza kupata matokeo ya mabao 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet, na mchezo huu ni wa pili. Simba ataingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa awali Simba aliweza kupata matokeo ya magoli 2-0, magoli yakifungwa na John Raphael Bocco pamoja na Moses Phiri. Hayo ndiyo matokeo ya awali katika uwanja wa Bingu mkoani nini huko nchini Malawi. Kwa kesho Simba ataingia dimbani kucheza na Nyasa Big Bullet katika mkondo wa pili katika hatua ya marudiano, na hapa Simba wakiwa wanapita wakifanya hamasa vile ambavyo walipokuwa wanafanya. Watu ni wengi wameweza kujitokeza hapa, wanashangilia vile ambavyo walikuwa wanafanya. Wadau ni wengi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama umepoa?
Hamna, mimi sijapoa, niko fresh yani.
Mbona kama hujachangamka hivi?
Yaani mimi nimechangamka changamka tu, sio tena mbwembwe tena hapa sokoni kama unavyojua tena maeneo ya sokoni haya. Haya ndio maeneo yetu ya kujidai yani.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio kabisa.
Leo mpo kwenye shamra shamra.
Ndio.
Tutegemee mchezo wa aina gani siku ya kesho?
Yaani mchezo kesho utakuwa ni mzuri, tegemeeni kesho mchezo utakuwa ni mzuri na tutaondoka na ushindi mnono kabisa. Hatutajibweteka tena kama huwa tunavyojibwetekaga kama kipindi kile mwaka juzi, mwaka jana tumecheza, tumefunga bao 2 kule, wamekuja hapa kwetu, wamepindua meza, tumejibweteka sana, tumelizika. Lakini sasa hivi, yani kesho tunaingia na game plan mpya kabisa.
Kwa hiyo tutegemee Simba ya hali ya juu uwezo wake
sana kabisa. Simba ya Matola akiwa kama msaidizi na Juma Mgunda akiwa kama anasimama pale kama kocha mkuu. Wakati huo kocha mkuu tunamsubiria anakuja.
Kwa hiyo kwa ubora huu wa Simba, Matola na Mgunda, Rizika naye.
Yani tuna kwa sababu kocha mkuu hatuna, itabidi tulizike na Matola. Lakini kama kocha mkuu anakuja, Matola atupishe kidogo yani.
Matola?
Matola atupishe kidogo.
Juma Mgunda?
Atuache Juma Mgunda tuache kidogo. Juma Mgunda atasimama kama msaidizi, kocha mkuu akija atasimama kama kocha mkuu, Matola ataenda kikosi B huko.
Kwa hiyo uko razi Matola ondoke.
Yani kilo safi yani.
Mchezo wa bingwa kule stadium kidogo Simba ilikuwa kama vile ilizidiwa kwa kufungwagwa ikiwa mnaongoza kwa idadi ya magoli.
Sio kule Malawi lakini. Nakumbuka.
Kile kipigo mmekisahau?
Hatujakisahau na ndio maana hatutaki kuridhika, hatutaki kubweteka. Yaani hatutaki kurudia tena makosa. Hatutaki kurudia tena makosa kabisa. Na ndio maana kesho kama tutapata nafasi mapema, tutatakiwa tuwatungike mapema, lakini kesho si chini bao 3, bao 4 wanakalia. Hapa wataondoka bila kuaga, wataondoka kwao Malawi.
Wanasema kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu na wataondoka bila kuaga.
Lakini mbona mkicheza na Yanga ambao mnafungwa kwa Mkapa?
Sio kila mechi wanatufunga, kwani hata wao tuliwafungaga misimu minne huko mfululizo. Kwa sababu juzi tu wametufunga kwenye ngao ya jamii ndo wanatamba. Kwa hata sisi tuliwafunga misimu minne mfululizo. Wenyewe wanalijua hilo.
Wenyewe tuzungumzie mchezo wa kesho.
Wanalijua hilo. Ehe.
Simba yuko vizuri sana katika uwanja wake wa Benjamin William Mkapa, tofauti na akiwa nje.
Ndio. Ndio.
Kwa Mkapa wanasema kwamba hatoki mtu.
Kuna timu zinatoka na kuna timu hazitoki pale.
Zipi ambazo zinatoka?
Simba hatoki.
Simba
Simba pale hatoki. Ushaona Simba anatoka pale. Simba hatoki.
wapi hapo?
Si hapo kwa Mkapa. Pale Simba hatoki. Kuna timu zinatoka pale, kuna timu pale hazitoki pale.
Sijakuelewa.
Yaani kuna timu pale zikija utaondoka, hata kama ukiwa kwenu utafungwa na utaondoka. Na kuna timu pale zikija wataondoka hao na hata njia kutokea watakuwa waioni.
Mwamba wa Lusaka Chota Clatous Chota Chama ni mchezaji bora sana anayekipiga vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamzungumziaje?
Yaani huyo, yani huyo ndo kama ndo mpishi basi mpishi mkuu. Yaani huyo ndo kila kitu yeye. Hata yule kocha Zoran alivyokuwa anasema mtaki Chama, yani pale angeondoka yeye Chama angemwacha.
Unasema?
Huwezi kusema kila mtu pale wewe mtaki, kila mtu mtaki, Boko mtaki, Chama mtaki, sijui nani mtaki, Akban mtaki, unamtaka nani? Yaani pale angeondoka yeye, mwisho wa siku kaondoka yeye, Chama kamwacha pale.
Labda mngemsikiliza kwanza kwa wachezaji ambao wanaotaka yeye mkasajili.
Tungemsikiliza kivipi mwisho wa siku atuacha yeye timu kaiacha. Unajua Simba kuliko kubwa kuliko yeye.
Yeah.
Ndio mwisho wa siku kaondoka yeye, Simba kaiacha.
Lakini hamkumpa nafasi kumsikiliza Zoran.
Hatukumpa nafasi.
Kumsikiliza.
Tumemsikiza, si ndio yule mzungu kamleta. Mzungu si chaguo lake yeye.
Lakini mbona mzungu anasema kwamba ni usajili wa Simba wenyewe, sio kocha.
Hapana bwana, mzungu chaguo lake yeye, kaondoka kamwacha yeye na yeye mwache. Atasugua benchi pale au dakika 80 80 sisi tushapata ushindi, ndo mzungu anaingia. Mwisho wa siku lete mzungu.
Lakini nimesikia hapa kuna nyimbo inasema lete mzungu.
Hatujamaliza, lete mzungu.
Kwa nini sasa aingie dakika 80 akiwa hadi nyimbo mmemtungia?
Hatujamaliza, lete Mgunda. Sawa, tumemtungia kwa sababu yani yule ni mgeni, amekuja tujuza kila amepata umaarufu kama unavyoona Mandonga anapigwa kwa ajili ya umaarufu yani. Sasa yule kaja juzi lakini kashakuwa maarufu
Kwa hiyo mzungu ana umaarufu sana.
sana vibaya yani.
Simba kesho ngapi nampiga mtu pale?
Kesho sisi tunampiga mna tatu yani.
Ile tatu. Hamna hamna?
Hamna.
Je, kitokea mkafunga?
Haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Ah, useme hivyo.
Haiwezi kutokea kitu kama hicho. Sisi nyumbani tunajivunia uwanja nyumbani.
Maneno hayo.
Hakuna kitu kama hicho mwandishi.
Kwa hiyo tutegemee.
4 au 3, hamna ni ndio hizo tatu yani.
Shukrani.
Asante pia.